Naam, mwana ukuu wa Mwafrika katika kukuletea taarifa na habari, bado tuko hapo Mashariki ya Kati ambapo taarifa nyingi sana zinatoka, lakini ni taarifa ambazo zimetiwa chumvi, hasa hakuna ukweli au balancing. Sasa naomba unisikilize hiki ninachokuambia hapa, kwa sababu bado Israeli ameendelea kuchezea kichapo, na Israeli ya sasa sijui imekuwaje, kwa sababu Israeli kweli inavamiwa vamiwa, yani huku na huku inapigwa huku na huku, yani mpaka tunajiuliza Israeli hii ndio Israeli ile tulikuwa tunaisikiaga miaka ya zamani au ni Israeli ipi? Lakini ni kwa sababu tu taarifa nyingi zilikuwa zinaielezea sana Israeli na ukweli ulikuwa hujulikani. Lakini kwa sasa ukweli unajulikana kwa sababu Mwajemi hapo anafanya kila namna kuhakikisha kuwa basi anaweza kumdhibiti Myahudi. Mambo au matokeo yako namna hiyo. Sasa nataka kukuambia kwanza mfumo wa ulinzi ambao Irani ameuonyesha. Mfumo inaitwa ni Iron Dome ya Irani. Achana na Iron Dome ya Israeli. Hii ni Iron Dome ya Irani. Lakini kabla kwanza nikupe taarifa kidogo kuwa hawa wazee wa Gaza wa Hamas unaambiwa kuwa wameua watu au askari 12,000. Ni taarifa zinafichwa. Wa askari 12,000 wa Israeli, ukiacha 5,200 au waliopotea. Sasa hawa ndio usiseme. Kwao manake tunachotakiwa kukifanya ni kuombea waingie mezani, kwa sababu vinginevyo Israeli inafilisika. Kumbuka meli zilizozamishwa na wazee wa Yemen wale, mamia ya ndege za kisasa hizi zaidi ya 50 F-35, vifaru, maana wanasema kile kifaru cha Merkava ndio fahari ya Tel Aviv. Kifaru kile kimetengenezewa Tel Aviv, lakini kinakuja kulipuliwa na hii silaha ndogo kabisa, hii ni kama RPG hivi ambayo imeongezwa ongezwa tu ukisasa na hawa nini Hamas. Alafu naambiwa silaha yenyewe ni dola 200 tu, yani dola 200 tu hiyo silaha ndo gharama yake. Alafu inaenda inalipua vifaru hivi vya Merkava vya Myahudi ambavyo kifaru kimoja unaambiwa kinagharimu dola labda milioni 70. Umeona? Kwa hiyo matokeo yake yako hivyo. Lakini mamia ya magari pia ya daraja. Kwa hiyo ni hasara juu ya hasara. Lakini angalia kifaru bora kabisa duniani kinachakazwa mpaka vumbi kabisa na hawa nini hawa Hamas. Lakini IDF haya huwa hawayaongei. Kwa hiyo matokeo yake ni hayo ndugu zanguni. Na kambi ya ardhini pia ya Su-57. Hii Su-57 ni ndege ya kivita ya Mrusi. Nitakuja kuielezea vizuri zaidi hapo baadaye na ili uweze kuelewa, kwa sababu lazima tuweze kujua. Lakini baada ya Netanyahu kupigwa droni, baraza la mawaziri limekuwa likihamahama kwenye mahandaki kwa uoga wa kushambuliwa, kwa sababu hawakudhani kama hawa wazee wa Lebanon wangeweza kurusha droni ikaingia mpaka kwenye target kwenye nyumba ya waziri mkuu. Na bahati nzuri waziri mkuu wa Israeli hakuwepo ndani ya hiyo nyumba. It means kuwa kama angekuwa ndani ya hiyo nyumba, manake tungekuwa tunaongea mengine sasa. Kwa hiyo hili ndilo lililofanya, kwa sababu hawakutegemea ili kuwa lingetokea, na serikali ya Israeli inaficha. Kwa ndio maana imewalazimu sasa mawaziri wa Israeli wawe wanahamahama nyumba. Matokeo yake ndiyo yako hivyo. Lakini pia kitu kingine, kuna upungufu wa askari, kuna upungufu wa vifaa, kwa sababu askari wengi wameuawa vitani. Hii na kupigana pigana na haya makundi, wameuawa vitani na wengine wametoroka nchi. Kwa matokeo yake yako hivyo ndugu zanguni, na mimi nikasema niwaletee hizi habari. Lakini pia unaambiwa spare hamna. Wayahudi wanategemea msaada wa Uingereza, maana viwanda kwao havifanyi kazi kwa sababu ya vita vinavyoendelea hapo. Sasa naomba nikurudishe hapa kwenye huu mfumo niliokuwa nauelezea, ni kuwa matatizo makubwa kwa Israeli wakati Irani inapotumia mfumo wa makombora wa ulinzi wa anga wa Zubini ambao una uwezo wa kadri.
Vita vya Irani na Israeli, huku kukiwa na tishio linalokuja la vita vya pande zote na Israeli, Irani imechukua tahadhari kutoka kwa adui wake mkuu na kupeleka mfumo wake mpya wa hali ya juu wa ulinzi wa anga ZOUBIN. Mfumo wa ZOUBIN uliojengwa kiasili una uwezo wa kukamata kwa nyuzi 360 sawa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel Iron Dome. Kwa hiyo mfumo wa makombora wa ulinzi wa anga wa Irani wa ZOUBIN ni nini? ZOUBIN ni mojawapo ya teknolojia ya hali ya juu zaidi ya ulinzi wa anga iliyoonyeshwa na Iran, iliyopewa jina la Iron Dome ya Iran. ZOUBIN sawa na mwenzake wa Israeli na uwezo wa kuingilia kwa digrii 360 angalau kwenye karatasi. Mfumo wa ulinzi wa makombora umeundwa ili kukabiliana na safu mbalimbali za vitisho vya anga za urefu wa chini, ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa mafupi na roketi, ndege zisizo na rubani, makombora ya mizinga, chopa za kijeshi na hata ndege za kivita zinazoruka chini. Irani imeripotiwa kupeleka ZOUBIN kuzunguka mji mkuu wake Teheran na maeneo mengine muhimu ya kimkakati kufuatia mashambulizi ya anga ya Oktoba 26 ya Israeli ambayo yanadaiwa kuharibu kituo cha anga cha juu cha Irani cha Shahrod, kituo cha kijeshi cha Semnani vijijini ambacho kilikuwa na makombora ya hypersonic na mafuta ya nguvu. Jumba la Iron Dome la Irani kama lilivyopewa jina lina uwezo wa kukatiza kwa digrii 360 sawa na Iron Dome ya Israeli na ina rada yenye uwezo wa kugundua hadi shabaha 100 kwa wakati mmoja ndani ya umbali wa kilomita 30 kulingana na data ya kiufundi iliyochapishwa na tasnia ya ulinzi ya Irani. Mfumo huo una uwezo wa kuhusisha na kupunguza hadi vitisho 100 vya angani ndani ya masafa ya kilomita 20. Kulingana na data hiyo, kila kitengo cha mtu binafsi cha ZOUBIN kina kifaa cha kuzindua wima kinachoshikilia hadi makombora 4 ya viingilia na kuifanya kuwa ngumu sana kwa mpinzani kufikia kueneza. Mfumo huu una uwezo wa kuzuia mashambulio yaliyoratibiwa ya angani na iliyoundwa kujilinda dhidi ya vitisho mbalimbali, vikiwemo ndege zisizo na rubani na silaha zinazoteleza ambazo mara nyingi hutumiwa kwa uchunguzi na mashambulizi. ZOUBIN dhidi ya Iron Dome. Mfumo wa ZOUBIN umeundwa kwa uwazi kando ya mfumo wa Iron Dome ya Israeli. Lakini je, mfumo uliotengenezwa na Irani bora au hata upo sawa katika uwezo na mwenzake wa Israeli? Jibu ni rahisi kwa swali hili. Ni hakuna anayejua, kwa sababu ingawa ZOUBIN inaweza kuonekana kuwa na nguvu sana, ukweli ni kwamba bado haijajaribiwa katika hali ya tishio la wakati halisi. Tofauti na Iron Dome ya Israeli ambayo imejaribiwa kwa vita, imeonyesha mafanikio ya hali ya juu katika kuzuia matishio ya angani ya masafa mafupi. ZOUBIN ya Irani ina uwezo wa kufuatilia shabaha nyingi ambayo inaruhusu kutoa jibu la haraka kwa mashambulizi ya wingi na inafanya kuwa vigumu sana kufikia kueneza uwezo pia kuangusha makombora ya cruise. Ina rada ya hali ya juu na imewekwa kwa makombora ya kurushwa wima yaliyoundwa kutambua na kuzuia makombora haya kabla ya kufikia malengo yao. Mfumo wa ZOUBIN pia unaweza kulenga vyema helikopta na ndege za kivita zinazoruka chini ambazo hujaribu kukwepa rada kwa kuruka kwenye miinuko ya chini na kujaza pengo muhimu katika mifumo ya kawaida ya ulinzi wa anga ya masafa marefu. Zaidi ya hayo, ZOUBIN pia ina uwezo wa kunasa makombora ya risasi na risasi za masafa marefu ndani ya eneo lake la kuhusika na kuifanya kuwa mfumo thabiti wa ulinzi wa kulinda maeneo yenye ngome au mjini dhidi ya mizinga inayoongozwa kwa usahihi na makombora mengine ambayo yanaweza kurushwa na adui karibu mashambulizi ya anga. Israeli pia katika shambulio lake ile Oktoba dhidi ya Irani, Israeli ilianzisha mfumo wa mashambulizi ya anga kabla ya alfajiri dhidi ya Irani ili kulipiza kisasi mashambulizi ya makombora ambayo Jamhuri ya Kiislamu ilishambulia taifa la Kiyahudi tarehe 1 Oktoba. Malengo ya jeshi la Irani ilikuwa mara ya kwanza jeshi la Israeli kushambulia Irani wazi wazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni huyu ni Mwajemi. Mwajemi ambaye sasa amekuja na Iron Dome ya Irani ambayo unaambiwa ni mfumo wa ulinzi wa hatari. Lakini katika taarifa nyingine ni kuwa hii juzi wakati Myahudi amelipa kisasi kwa Irani, ndege hizi hazikuingia ndani ya anga la Irani. Watu wanaongea uongo, hazikuingia Kwa sababu waliogopa, hawakujua jamaa amejiandaaje, ana satellite za namna gani, hazikuingia kule ndani, zilitumia anga la Iraq kuishambulia nini? Kuishambulia Iran. Kwa hiyo habari ndivyo zilivyo, na habari hizi nyingi mtapewa huko, lakini ni habari ambazo wakuta zinaongelea upande mmoja tu, kwa sababu zina favor upande mmoja, upande wa Israeli. Lakini hapa tumejikita kutoa taarifa zinazohusiana na pande zote mbili. Asanteni sana wanaokuu wa Mwafrika, tunawashukuru sana.